Jana usiku Diamond Platnumz alishare video inaonyesha akilumbana na wafanyakazi wa shirika la ndege la Tanzania Air Tanzania katika uwanja ndege wa Mwanza alipokuwa akirejea hapa Dar es Salaam. Na malalamiko yake ni kwamba walipofika pale wao wakasema wamechelewa, lakini wao walikuwa wanaamini kwamba wamewahi na tiketi zao zimeuzwa kwa watu wengine. Kwa hiyo hiyo ni video ambayo ilikuwa viral sana na hapa SNS tumeweka. Sasa leo shirika hilo limeitisha mkutano na waandishi wa habari kuweza kuzungumzia hizo tetesi, hizo tuhuma za Diamond Platnumz, ambapo wametoa pia taarifa kwa umma ambayo imeandikwa ikisema: ufafanuzi dhidi ya malalamiko ya kuachwa kwa abiria Isaac Nasib tarehe 16 Disemba 2018 katika uwanja wa ndege wa Mwanza, ndege TC 103 Mwanza Dar es Salaam. Wametumia jina Isaac, lakini jina halisi la Diamond Platnumz ni Nasib Abdul, japo Isaac ni miongoni mwa majina mengine ambayo ameyataja katika barua nyingine ambayo ameelezea pia Diamond. Baadaye nitakusomea. Huu ni ufafanuzi wa Air Tanzania. Kampuni ya ndege ya Tanzania imepokea taarifa kupitia mitandao ya kijamii na wadau mbalimbali zinazohusisha malalamiko dhidi ya kuachwa kwa abiria wake Isaac Nasib na wenzake mnamo tarehe 16 Disemba mwaka 2018 katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Baada ya taarifa hizo kusambaa, uongozi wa kampuni ya ndege umefanya uchunguzi wa haraka wa malalamiko hayo na kubaini mambo yafuatayo. Moja, abiria Isaac Nasib mwenye tiketi namba 197 2400 45 8865 ya kampuni ya ndege Tanzania alikuwa katika safari ya kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, ndege nambari TC 103 ya jioni ya tarehe 16 Disemba mwaka 2018. Mbili, kwa kawaida abiria hutakiwa kufika uwanjani masaa mawili kabla ya ndege kuruka. Ofisi yetu ya Mwanza ilifungua dirisha kwa ajili ya kuwahudumia wateja wasafiri majira saa 11:45 na kulifunga majira ya saa 2 usiku. Ndege hiyo iliruka kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam majira ya saa 2:45 na kuwasili Dar es Salaam saa 4 kamili. Kwa kumbukumbu zilizopo kwa kupitia vyanzo mbalimbali zikiwemo kamera yani CCTV za uwanjani, inaonekana abiria tajwa hapo juu alifika majira ya saa 2:15 ambapo dirisha lilikuwa limeshafungwa. Hivyo basi kampuni inapenda kutoa ufafanuzi kuwa abiria huyu alifika uwanjani kwa kuchelewa na hivyo kuzuiliwa na mamlaka zinazosimamia uwanja kwa mujibu wa taratibu. Vile vile mteja wetu amelalamika kuhusu kuuzwa kwa tiketi yake kwa abiria wengine. Kampuni inapenda kutoa ufafanuzi kwamba tuhuma hizo si za kweli, kwani tiketi za kampuni yetu zinamruhusu mteja wetu kuitumia tiketi yake ambayo haijatumika kwa siku nyingine, ambapo atakuwa tayari kusafiri nasi. Hata hivyo, mteja wetu aliyelalamika ameiomba kampuni kutumia tiketi yake siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 12 2018. Kampuni ya ndege Tanzania ATCL imesikitishwa na tuhuma na malalamiko yaliyotolewa na ndugu Isaac Nasib na wenzake kwa kupitia video waliojirekodi na kuirusha kwenye mitandao ya kijamii, wakati kampuni inazo taratibu za namna kuwasilisha malalamiko pindi mteja asiporidhika na huduma zetu. Kupitia ufafanuzi huu, kampuni inapenda kutoa wito kwa wateja wetu kuzingatia muda unaoonyeshwa katika tiketi zao ili kuepuka usumbufu usiokuwa wa lazima. Imetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mahusiano kwa niaba ya management ya kampuni ya ndege Tanzania. Kabla ya hapo pia Diamond Platnumz naye aliandika maelezo kupitia akaunti yake ya Instagram akisema, naomba nisisitize kuwa siku ya jana tarehe 16 mwezi wa 12 mimi Nasib Abdul Juma Isaac na nilokuwa nasafiri nao tokea Mwanza sikuchelewa ndege kabisa. Nilifika muda sawia kama usafiri wa ndege za ndani unavyotaka, na kulidhihirisha hilo nikiwa niko pale, kuna hata abiria wengine waliingia nusu saa baadaye, tena nikiwepo mimi nimesimama pale pale, na moja ya watu walioingia nikiwepo mimi nimesimama ni Harmonize. Kilichotokea ni kuwa moja ya watu wenye dhamana pale siti zetu aliziuza kwa abiria wa Fastjet, kwa abiria watalii wazungu, na walichokuwa hawajajua pia waliwauzia na baadhi ya watu ambao ni wafanyakazi wetu wa Wasafi Media. Na kuthibitisha tena kuwa hatukuchelewa, alikuja tena mtu wa Air Tanzania na kutuambia kuwa siti zimebaki mbili, hivyo tuchague watu wawili tu wasafiri. Kama kweli tulichelewa, sasa hawa wawili sasa wangewezaje kuingia? Tukasema hatuwezi kusafiri wawili, lazima tuwe wote kama tulivyokata. Hivyo ni dhahiri kuwa hatukuchelewa. Ila kutokana na ndege nyingi za kuja Mwanza zile cancel trip zao, ikiwepo Fastjet, hivyo tiketi zikawa ni dili sana, na ndiyo yote kutokea.
Ushauri tu kwa ndugu zetu waliopewa dhamana ya kuliendesha shirika letu la Air Tanzania, tutambue kuwa Mheshimiwa Rais pamoja na serikali nzima kwa ujumla imepambana usiku na mchana, imeamua kujinyima na kujitoa kwa hali na mali ili kuhakikisha Watanzania nasi tunakuwa na ndege zetu, kwa kuamini kuwa licha ya kuingiza kipato, lakini uwepo wa Air Tanzania ni heshima na fahari kwenye nchi yetu. Hivyo tunaomba mzisimamie vizuri. Na nikiwa kama Mtanzania mzalendo mwenye akili timamu, siwezi tu kukurupuka kusema jambo, kwani ni jukumu langu kuhakikisha nalilinda shirika hili. Nalitangaza na kuwasifia wanapopatia, lakini pia ni jukumu langu kuwaambia mnapokosea ili mfanye marekebisho na Air Tanzania kuwa shirika bora duniani na kuipa sifa nchi yetu. Hivyo nikiwa kama Mtanzania mwenye uchungu, siwezi kuona mtu aliopewa dhamana ya kuzisimamia ndege hizo anafanya vitu tofauti halafu eti nikakaa kimya. Ni sawa na kumvunja moyo Mheshimiwa Rais na serikali nzima kwa juhudi zake hizi. Hivyo mlopewa dhamana, tunaomba muwe makini na kusimamia vyema ili tusitie doa kwenye ndege zetu. Haya, umeona Diamond amesisitiza kwamba aliwahi, Air Tanzania wanasema alichelewa. Sasa tumwamini nani? Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.